Watu wangu, I hope mko poa, mmelalaje, mkaamkaje huko? Hapa kuna kitu ambaye inanigusa roho, inanifanya, inaniuma, naona niongee initoke. Si ndio watu wangu? Aya, tuliangalia tukaona wakati wakina Senior walikuwa wakipanga kwenda Mombasa, watu walikuwa wanasema tumuite Ndolo, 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 Ndolo. Haya, wakamuita Ndolo kweli, Ndolo akang'ang'ana, huyo akaja. Haya, Ndolo si akafanya kazi yake, tuliona vile vile Ndolo alivyofanya. Bravo alikuwa anawazuia nguvu, anawazidia nguvu. Ndolo alisaidia na pakubwa sana. Manake vile walikuwa, can you imagine, tuambiane tu ule ukweli. Tuambiane tu ule ukweli, na ningependa mlike hii video kweli, kusema ule ukweli, tusemezane hapa. Unaona? Ndolo alisaidia pakubwa kivipi? Sasa can you imagine walipata afisa Jared, ni nani angempeleka hospitali? Ingekuwa sasa Deva mbeba mpeleke hospitali nani, ofisa Fred abaki na akingangana na huyu mfalme. Si unaona ingekuwa kwa kibarua, na mliona vile hao vijana walikuwa wengi. Haya, ikabidi Ndolo alikuwa pale akamwitia kwa gari akampeleka hospitali, si ndio? Hapo hapo hao wanaendelea na mission hivyo. Do you know hakuna aliyemtuma Ndolo kumtafuta afisa mwingine. Ndolo mwenyewe katumia akili zake. Akakwenda akatafuta ofisa mwingine ama marine officers. Wakaja. Wakasema wakaja hata nini ofisa Fred alikuwa yoshindwa, umtoa huu mtu wapi? Hata akamtoa kofia, umemtoa huu mtu wapi? Akamwangalia, ndio Ndolo akamwambia huyu ni ofisa wa hapa nini? Wa hapa marine. Haya sasa si ndio huyo jamaa pia na huyo ofisa akasema huyo anatutatiza sana, tulikuwa tunamtafuta mfanya kazi mzuri. Akasaidiana. Kumbuka alikuwa analemea Dave na Freddy nguvu, Bravo. Lakini vile tu Ndolo alikuja mbio hivyo akimaka na Freddy kumuona Ndolo, Freddy alisikia raha, Ndolo alitana Ndolo, yani ile furaha ile ya Ndolo, alhamdulillah umefika. Ndolo ndio huyo akasaidiana, akamkalia ile style ya boxing ile ambayo watu wengi wajanja ambao wakipigana boxing huwa wanashikia mtu miguuni huku anamfinya na miguu na huwa wanashinda na hiyo. Watu wengi waweza kuta anapigana na mtu mkubwa, lakini ukuta aka kadogo kalitumia ule ujanja wa kufinyia huyu mtu kwa miguu. Unachukua miguu yako unazieka na zako, unamfinya na unamfinya, unazikaza namna hii, na hiyo mikono vile vile unamfunganisha hivyo. Ndio alitumia hiyo tactic na nani akatii. Hao wakang'ang'ana ng'ang'ana hivyo ndio wapate nafasi ya pia na akasaidia na pia kuchukua Baba Devu kumweka kwenye gari, kwa sababu who knows goons wengine wanaweza kuja wakambeba tena. Lakini alisaidia pakubwa, tuliona kila kitu vile alivyosaidia. Sasa inakuwaje alipromisiwa akaitwa studio aje, yote tisa aliitwa studio aje afanye nini? Apewa support yake. Lakini ikawa naye ni siku ya birthday ya Fred, watu wakaanza kutuma zawadi za Fred nini nini na nini. Deva akasema naombi tu, naomba Ndolo siku yake iwe kesho ya kuchangiwa, manake hiyo michango miwili ingechanganya. Haya, Ndolo hakukataa. Ndolo akakubali. Usisahau simu yake ilipotelea kwenye maji hiyo siku. Haya, hakuwa na simu. Sasa haya, hata hivi yo mwanambavu kwa sababu ya hayo, hiyo vita yote hiyo. Hata jana nilimwona ni ya juzi ama ni lini akienda hospitali, alipata nini muscle ili nani ilitea kidogo ya huku kwa nini kwa kwenye mbavu huku, si ndio? Kwa kung'ang'ana kote huko. Sasa alivyoambiwa kesho ndio aje, hiyo kesho imefika na imeshika mambo mengine. Wajua Dev ni mtu ako na emergencies nyingi, akishika hili ajue ashike hili aache hili, anapambana na hili akijaribu kumaliza lingine hili. Sasa basi hiyo kesho ndio haifiki. Sasa hawa watu ndio mimi nilikuwa nasema hawa watu ambao mlikuwa mkiitana jamani, mkisema Ndolo aje asaidie, si pia sasa mkumbushane jamani, na yeye apewe support yake apate morale. Mtu ajuangi ya kesho, wajua kesho pia mtaweza kumuhitaji, unaona? Haya, sasa mimi hata ndio nimekaa nimeangalia hizi siku zote, sioni mtu hata akiongelelea. Tukiwa kwa live chat sioni hata mtu akitaja Ndolo, sioni mtu akitaja Ndolo. Watu wanatoka nyuma tu wakija wakimpita. Mtu kama Champagne ndio huyu anatoka nyuma, ndio huyu anasapotiwa. Wakati Ndolo alifanya kazi kubwa ndio huyu atajwi tena, lakini ikifika saa ya wanamuhitaji ndio wanajua Kuutaja Ndolo Ndolo, lakini sasa ikifika time yake akumbukwe, appreciatiwe, kusema tu ule ukweli ni ukweli, ni ukweli, ukweli unauma, lakini ni ukweli. Sioni mtu akitaja. Sasa jana kwa live ya jana usiku, nikasema mwanzo vile ulikuwa umeipin pale, nikasema jamani Ndolo naye amesahaulika hivyo. Kuna siku hapa pia tuliingia live nikasema Ndolo ndiye amesahaulika hivyo. Yeah. Si nilisema tu mara moja. Jana nika type mapema manake ndio ilikuwa imepiniwa tu. Haya. Sasa kwa live chat nikaona hapa acha nikumbuke Ndolo jamani. Ndio kutype hivyo nikasema jamani Ndolo ndio atakuja kunini ku appreciate lini jamani. Ndolo ndio watamkumbuka lini? Watu nao ndio hao wakachukulia. Haya, mimi unajua mimi huwa najua kutetea. Nikatetea, nikasema hivyo nilivyosema, nikaendelea kuandika kuandika kuandika, watu wakaanza kuandika pia, wakasema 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 wakasema. Baada hakuna mtu alikuwa akisoma hizo comments wale walioko kwa live, si ndio? Sasa mimi ningeomba jamani, si tusaidiane tu like hii video angalau waone jamani, wakamsaidia Ndolo, manake kweli alisaidia pakubwa. Kama si Ndolo ule mjamaa angeponyoka, na ni ukweli mtupu. It's either angeshutiwa ndio akatai kukimbia, ama ingekuwa ni manake alikuwa amewalemea na nguvu. Mliona hata vile vijana walikuwa wanacheka kule, wasema huyu jamaa mmoja tu huyu, lakini amewatoa jasho, anawapeleka mbio. Ndolo alisaidia na hizo nguvu zake kumsaidia. Fredi walifanya kazi yao vizuri, kila mtu alifanya, Deva alifanya yote, lakini ndio kumkamata huyu mjamaa vizuri ndio aende aingie kwa gari. Kusema ukweli, kama Ndolo hasingekuwa pale, pangechimbika dhahabu. Ni hayo tu watu wangu, mimi hiyo ndio nimeona inaniuma ya kuona kuwa Ndolo alisaidia pakubwa, na naona anavyosahaulika, naona anavyosahaulika. Kwa sababu hata ile wakati Ndolo pia alienda kusaidiana kwa kina Fredi, kumbukeni idea za Ndolo mwishowe ndio zilikuja zikafanya kazi. Ila alisema tufanye 1 1 1 1. Wamechukua madhako na sisi tumechukua baba yao. Akafanya bidii akamchukua akaenda akamficha kule. Akang'ang'ana akang'ang'ana akang'ang'ana. Mwishowe mliona vile ilitokea. Ikifika wakati wa kusupport walianza kumchangishia tu Ndolo hivi, Ndolo hivi. Hata Ndolo hakuwa, sidhani kama hata alipata 2000. Yaani wachangishe hiyo gari yao ile ilikuwa inakuja na pasta ile. Walivyo ile support ya Ndolo walivyokuwa wakimchangishia Ndolo, hata sidhani kama ilifika 2000. Kidogo wakamkatizia Ndolo, wakasema sasa kwa sababu nani hakuwa na simu, I think Fredi hakutaka kupeana simu yake, namba yake. Walikatiza mchango wa Ndolo, ikabidi waanza kuchangishia Officer Fred. Hiyo tuliona, wenye tuliona na ili tuuma na tukaachia Mungu. Walikatiza michango ya Ndolo, Ndolo alichangiwa tu kidogo na wakamkatiza, wakasema sasa changieni kwa hii namba ya Ndolo. Ndolo angalia balance ifika ngapi? Hakutangaza balance yake, wakaanza kuchangia Fredi, watu wakaanza kuchanga, watu wakaanza kuchanga. Wengine wakaomba namba za wale mapasta wawili. What? No, I'm recording. You'll come later, okay? All right. Love you. Haya, sasa wale wengine ndio walichangishiwa sana. Hata mkirudi kwa hiyo video mkiona, wale walioko pasta alichangiwa sana, ule pasta mwingine ule ambaye ni DCI alichangiwa sana, Fredi alichangiwa sana, Ndolo alikatiziwa, Ndolo hakuchangiwa vizuri wakati idea zake ndio ziliwork. Sijui tu, unajua si vizuri. Mungu anaona. Nobody knows tomorrow. Ni hiyo tu yenye nimesema, kama nimeongea vibaya naomba radhi, mnisamee. Lakini hiyo ndio mimi huwa niko hapa kusema kile nilichoona na kile nilichosikia. Ni hayo tu watu wangu, nawapenda sana. Na like video, comment pale pia wewe umeona nini, na like hii video jamani, na at least ifike pakubwa Ndolo apate na yeye support yake. Kwa sababu namuona juzi ankwenda hospitali, alivyoumia alikuwa kwenda kuuliza daktari kama ni kweli aweza fanya kazi ya mjengo vile alivyoumia. Na video ya pili akakwenda fanya kazi, siku ya kwanza ya pili wakamfuta kazi, wakamfurusha huko, hawakumpata hela. Na hii yote kama alikuwa amepewa support yake asingekwenda kuanza kufanya kazi ya mijengo huko, kazi ngumu namna hiyo. Unajua kifua ndio kinachobeba mwili, kifua ndio kinachofanya mambo yote katika, ukitaka kufanya movement yote ni kifua ndio kinachofanya. Unaona? Na hicho hicho kifua ndio kiliumia. Unaona, kiliumia kwa ubavu huku. Na unajua ubavu pia nayo ndio hiyo, ukihema ndani, ukihema nje ni uchungu, Chochote unachofanya ukihema wasikia uchungu. Kifua kina umuhimu sana kwa mwili ya mtu, na kiliumia alipokwenda hiyo mishemishe. Na support anaenda akisahaulika, anaenda akisahaulika. Mnisaidie jamani, Ndolo naye hii video iende pakubwa, Ndolo naye akumbukwe. Hata tukiingia pia live ama tukifanya nini, mnisaidie pia kucomment kule ya kwamba pia Ndolo naye akumbukwe jamani, si ndio watu wangu? Kuna leo na kesho, kuna leo na kesho, si ndio watu wangu jamani? Mimi huwa napenda kusema ukweli, mimi huwa napenda kusema kile nilichoona na kile nilichosikia jamani. Nawapenda watu wangu sana. Pale mliponifikisha nashukuru sana. Mungu awalinde, Mungu awabariki. Kila siku nawaombea, manake mmenitoa pakubwa, mmenifikisha hapa nilipofika. Nashukuru, na tuzidi kuombeana na tuzidi kupendana. Mungu anapenda upendo. Sawa watu wangu, Mungu awalinde kama kawaida vile ninavyohuwa nawaombea. Mungu awalindie familia zenu, awalindie watoto wenu na awalindie makazi zenu, na kutoka kwenu na kurudi kwenu pia Mungu awalinde. Nawapenda sana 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 sana. Muwe na siku njema wa cousins. Muwe na siku njema ma cousins. Sawa.